Ah,
Niambie.
saa vipi hali?
Salama, sasa naona unaendelea na kazi.
Tunadundiza dundiza.
Okay. Samahani, naomba unisaidie vocha hizi.
Ya mtandao wako le?
Yeah.
Kiasi gani mzee wangu?
2500.
Okay. Naona mzee uliadimika kidogo. Ukawa huonekani.
Sinajua shughuli hiyo.
Watu wasema mzee tena kaenda wapi? Kwenye namba yeye.
Kwa namba yangu ile ile. Sema ukiwa huko ndani unakuwa juu kweli?
Nimeweka nini hapa na nyuka nyuka kidogo.
Sawa sawa.
Yapo. Huku tayari sijui kumefika?
Hii hapa.
Tayari?
Tayari.
Haya.
Haya, asante. Ngoja mimi niende kwenye shughuli kama kawaida.
Kwenye harakati.
Kwenye harakati.
Watu kama hawa ndio wezi.
Mzee, habari yako?
Nzuri bwana.
Salama.
Safi, habari ya kazi?
Safi za biashara.
Ah, salama.
Haya bwana, wenye mapato yao tumekuja kuangalia.
Ulikuwa unahitaji nyinyi hasa.
Ongea naye.
Sisi tunatoka TRA. Mashine ipo?
Mashine ipo.
Tin namba?
Tin namba ipo.
Tunaomba vyote hivyo.
Sasa nani? Nani kidogo simu yangu nimeacha kwenye nani kule, kwenye ile gari yetu kule. Naomba simu yako mara moja.
Unataka kufanya nini? Ongea
Nataka ni simu mara moja, kuna mtu nataka niongee naye.
Sasa usiende mbali, angalia tupo kazini.
Nisome namba ya
Soma endelea kufanya biashara.
Namba certificate 0.
Namba 1.
Anko.
Mjomba, sasa. Kinjuka. Sasa, nakwambia hivi. Funga duka.
Nini tena?
Ndo tunakuja TRA, funga duka. Hapa sasa hivi nimepita kwa nani ya Wachaga wote wana tin number wote.
Wewe watu wa masuti? Mpo wapi sasa, mpo wapi?
Tupo mtaa nyuma hapa. Funga.
Mtaa nyuma hapa?
Sasa fanya hivi, ukifunga waambie na wenzio afu kusanya kama 25,000 25, kusanya hapo maduka yote 25 25, funga.
25 25.
25 eh? Haya.
Oya. Wazee wa masuti wapo nyuma hapo wanakuja.
Ah, wanakuja sasa hivi?
Eh.
Tufunge mlango wetu.
Hapo hapo dukani ulizia dada Ruth yuko wapi?
Lakini haya maduka huwa wenyewe eti wenyewe kwa
Salama, wenyewe kwa habari yako mama?
Hapo hawajafungua nini? Hawajafungua.
Wewe umefika muda mrefu hapa?
Ah, hiyo hajafungua. Eti dada.
Na haya huku.
Dada hapa.
Hapa.
Yaani namsubiri mwenye saluni mpaka asubuhi ya hivi.
Na pale. Mna uhakika wamefunga?
Mimi huku mwenyeji. Najua kilichotokea kwamba huku biashara hamna.
Wamefunga toka lini?
Kwa hiyo tunajikuta tunafunga maduka kama biashara huku hamna.
Unasema?
Hawajafungua.
Hawajafungua. Wamefunga. Kafunga nani?
Wenye maduka yao yani wana siku tatu.
Unasikia mheshimiwa? Haya maduka kweli hayafunguliwi. Sababu kama unafungua umeona buibui hapo. Umeona buibui hapo?
Biashara wanafanyia ndani. Hizo buibui ni
Eti hawajatukimbia kweli hao?
Hatujawakimbia kweli.
Ah, sijakuelewa. Hawajakimbia?
Hawajakimbia. Yaani sasa kuna siku tatu.
Kila tukipita hapa wamefunga.
Hatuwezi kukimbia. Kwani tukimbie?
Soma sikiliza.
Hamlipi kodi. Wewe unauliza kwa nini mkimbie?
Hamlipi kodi, serikali inashindwa kujiendesha.
Hata kuuza
Huu mwaka wa tatu. Sasa sikiliza. Sijui hao wameenda wapi.
Hilo unawafahamu.
Wafahamu nafahamu.
Basi akija mwambie waje walipe kodi, waje wenyewe ofisini kwetu.
Yaani wewe waambie huyu, waambie mwenye duka hili, waambie mwenye duka lile, TRA wamepita.
Wasipokuja wote sawa, wasipokuja tukirudi hapa tunakuja vibaya.
Tuwaini. Tuwaini.
Sawa.
Ah, tunapita kidogo. Haina tatizo. Salama. Sisi ni TRA nani? TRA. Tunafanya ukaguzi kuangalia TIN number.
Yaani mlichotaka hasa nini?
Huu ni mwaka wa tatu.
Mwaka.
Huu mwaka wa tatu. Sasa tumeshangaa baada ya kufika hapa maduka yote yamefungwa. Sasa tulikuwa tunauliza wako wapi? Huyu anatuambia maduka sijui wametoka wameenda wapi. Sasa miaka mitatu haiwezekani serikali inakosa kodi.
Yaani in short mnataka mjue wenye maduka ni akina nani?
Na tujui kama wana leseni au hawana, kama wana risiti.
Sasa sikiliza. Kama mnataka kujua wenye maduka, kwani huyu ameambia yeye ni nani?
Huyu bwana akasema ni mwenyeji tu hapa mtaani, lakini mwenye hao maduka wanafahamu ingawa wapo. Ndio akatuambia wamefunga na akasema toka juzi, si ndio? Toka juzi.
Na huyu kasema ni nani tena?
Dada akasema anasubiri, ni mteja anasubiri kusukwa.
Sasa huyu mbona ni huyu ndio Kinjuka mwenye duka hili?
Eh?
Hebu
Yaani unatutania kumbe wewe mwenyewe uko hapa hapa.
wewe unaleta masiara wewe.
Unaona? Aisee.
Umeona?
Biashara.
Unaona?
Ah, sasa wewe umekataa umekataa kodi kwa umeona?
Hizi biashara, hizi biashara, hizi biashara.
Umeona? Hawa
We.
Hizi biashara.
Umeona? Kwa hiyo kumbe sisi tukija, wao wanafunga, wanakaa pembeni.
Fungua, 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 fungua. Wewe, fungua, fungua. Fungua bana.
Mzee, hizi biashara.
Fungua, fungua.
Tutaondoka naye leo, huyu tutaondoka naye.
Fungua basi hiyo. Fungua hilo duka.
Okay, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Unajua, naomba mnisikilize.
Sikiliza, fungua ile duka.
Hebu sikiliza, sikiliza. Huyu hapa ndo mwenye duka na huyu hapa ndo mwenye duka hilo hapa. Umeona? Mimi nimepita asubuhi hapa wamefungua. Lakini sasa ninyi hamjui kinachowaumiza ni nini. Kinachowaumiza, unajua kikulacho siku zote kiko nini?
Nguoni mwako.
Kiko nguoni mwako.
Nguoni mwako.
Sasa kwenye maafisa nyie, yupo mtu ambaye anawasababishia hii hali. Sijui mnaelewa?
Ah.
Wakati nyie mnaongea na sijui na Wachaga kule wamelipa, kwenye lile duka la Wachaga.
Kwenye ile duka kule chini.
Yule pale kaongea na simu na huyu wafunge maduka. Yule pale, yule afisa mwetu.
Wewe unaitwa nani?
Kizuka.
Wewe uliongea na nani?
Mimi simeongea na mke wangu.
Pumbavu mkubwa.
Wako?
Wewe.
Sasa sikiliza, nakuja.
Wewe si umesaini karatasi yake hapo?
Ndio.
Si umesaini karatasi yake? Pumbavu mkubwa. Wewe
Hapana, hapana, hapana.
Yaani huyu anaisababishia.
Hapana. Hapana, hapana. Hapana.
Mamlaka
Mamlaka inapata hasara kwa sababu yako kumbe.
Sasa sikilizeni.
Subiri kidogo mheshimiwa, msize kidogo.
Aha.
Mpumbavu. Kavu.
Sawa.
Yaani siku zote unatukwamisha.
Hivi vyote una haja kukaa navyo.
Sisi tunahangaika, sisi tunahangaika kukusanya mapato ya serikali. Tunashutumiwa watu sisi kama tukusanya hapo pumbavu.
Kumbe wewe
Sikiliza. Hebu nisikilizeni. Sikilizeni kwa makini, naomba mniangalie.
sawa.
Ninyi ni TRA, najua mnatafuta kama ya haya maduka yana TIN number na kama wanalipa kodi kwa usahihi. Na yaliyopita, amini mitaji mikubwa mnataka muone mashine, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi ni mtize. Mimi ni mfanyakazi mwenzenu, lakini mimi ni kitengo tofauti na ninyi. Sasa naomba mnikamatie huyo. Nikamatie.
Wewe pumbavu wewe. Huyo hawezi hapa amefika huyo.
Wewe Kinjuka, mimi ni rafiki yako na unajua kabisa naishi kwenye mitaa hii. Lakini tunapofika kwenye issue serious za maendeleo ya nchi, huwa mimi sitaki matani. Huwa sitaki matani. Sijui mnanielewa? Huwa sitaki matani.
Mr. Mtizedi. Maendeleo maendeleo mzee. Mimi duka langu mimi na mtaji gani? Duka langu mimi na mtaji gani? Mpaka mje mchukue kodi.
Sikiliza, hata kama unatengeneza 100,000 lazima kuna jinsi ya kulipa. Unanielewa mimi? Sijui unanielewa vizuri. Sijui unanielewa. Ninyi nikamatieni huyo, naomba mtulie, nikamatieni huyo. Wewe sikiliza. Wewe tutakwenda. Ninyi ndio mnalalamika nchi haiendelei. Mnalalamika hii nchi haiendelei wakati ninyi wenyewe ndio mnaididimiza chini kwa kutolipa kodi. Sasa kamata kiti. Shika kiti, shika kiti. Unanitania mimi?
Mimi kijana nadunduliza. Nadunduliza. Sasa inakuwa nimekuja kulipa mimi nifunge duka langu.
Sikiliza, huo unadunduliza, huo una mtaji mkubwa, kulipa kodi ni lazima. Kulingana na kile kiasi unachotengeneza, lazima ulipe kodi. Sijui unanielewa wewe? Unanielewa mimi? Unanielewa? Hebu kamata kiti. Shika kiti. Simama, shika kiti. Shika kiti. Hebu shika. Shika kiti, unanitania wewe. Lazima ujue maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi.
Wenyewe.
Na wananchi ndio maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi wenyewe.
Wenyewe.
Haiwezekani ndio wananchi mnakaa mnalalamika serikali haiendelei, sijui nchi haiendelei, na wakati ninyi wenyewe ndio wa kwanza kutolipa kodi, watindika wakubwa, mabiniswedi wakubwa. Lazima ujue Maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi.
Wenyewe.
Wanaletwa na wananchi. Lazima ujue maendeleo ya nchi. Unaniuzi natamani wewe hivi fungua duka na utaongea nao vizuri na utalipa kodi sasa hivi. Mleteni yule mbili kweli.
Sana mzee.
Leta kitabu cha risiti.
Leta kitabu cha mweke hapa, mweke hapa, mweke hapa.
Hebu mwachie. Weka chini.
Hapa hapa.
Jamani, semeni.
Hapa.
Na wewe dada kaa chini hapa, kaa chini.
Leta kitabu, leta kitabu. Wewe unamkana.
Kaa chini, chini hapa.
Wewe unanijua mimi naitwa Mtindo.
Wewe mheshimiwa mkuu atakukimbia wewe.
Wewe unanijua mimi? Unanijua mimi? Mimi naitwa Mtindo. Mimi naitwa Mtindo. Hivi wewe unanijua mimi? Unanijua mimi? Nakujua. Wewe unanijua mimi? Nakujua. Lazima ujue wewe ni afisa, serikali imekuamini, mtindiga mkubwa bini Swedi wa kutupwa. Serikali imekuamini. Hapo wewe ni TRA unashindwa kukusanya kodi, unaiba kodi.
Mnashindwa kunisaidia mnatakataka.
Lazima ujue kwamba maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi. Wananchi sasa, wananchi wenyewe mnadidimiza serikali hapo wa kwanza. Tunataka Tanzania iwe kama England kwa tindiga wakubwa. Lazima ujue maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi. Yanaletwa na wananchi. Na wananchi wenyewe. Yaani wewe unaniuzi nasema lazima ujue kwamba maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi. Yanaletwa na wananchi. Yanaletwa na wananchi wenyewe. Mtindiga mkubwa. Hivi
Ilikuwa lini? Akumbuki mwaka 3 imepita hapa hajaikumbuka.
Mara mwisho. Kwa sababu yenyewe kwa sababu gani? Ile duka
Kwa nini unafunga lakini?
mimi nimeachiwa urithi na baba yangu mimi.
sikiliza, bado huyu hapa. Bado huyu hapa.
Rudi pale, rudi pale, rudi pale.
I see. Wewe fungua, fungua, fungua ulete karatasi ya risiti.
Rudi hapo.
Wewe ndio umefungua juzi. Sikiliza nikwambie kama
Mnaikosesha mamlaka mapato.
Weka hapo, weka hapo, weka hapo.
naomba kila mtu akae kimya. Kila mtu akae kimya. Ninyi ndio mnaimbaga wanawake na maendeleo. Si ndio wenyewe mnaimbaga wanawake na maendeleo? Wanawake na maendeleo, tindiga kubwa hapa mlipi kodi. Lazima ujue serikali na maendeleo yanaletwa na wananchi. Na wananchi akina watindiga wakubwa biliseni. Kamata simu ya shika. Tindiga mkubwa. Lazima ujue maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi. Sasa mkiwa mlipi kodi, mkiwa mlipi kodi watindiga. Hebu sikilizeni, sikilizeni.
Alafu kwa nini unatumia leseni fake?
Hiyo fake ndio.
Eh?
Hebu sikilizeni, sikilizeni. Pelekeni huyu, pelekeni huyu ofisini, twende wote ofisini. Twende wote, yuko wapi yule bini Swedi?
Huyu hapa huyu.
Yuko wapi? Twendeni, twende huku. Unakwenda.
Twende chini.
Twende. Mabini Swedi wakubwa, haiwezekani nyinyi mnachezea chezea serikali.